Hivi jamani, nani aliyeanzisha kwamba mtu ajenge nyumba sisi tuje tukae tuwe tunampa tu hela ya bure? Hivi mnaona ni sawa kweli? Yaani mtu anakaa huko anakuja eti mwisho wa mwezi anasema tu kiurahisi eti naomba kodi yangu. Na alafu wengine ujue hawana hata uvumilivu, wanajua kabisa mtu umetoka huko huna pa kukaa, anakuambia kama huna kodi yangu nakupa mwezi mmoja. Sasa nakupa mwezi mmoja, jamani, mwezi mmoja kama nimeshindwa kulipa miezi mitatu, mwezi mmoja hiyo hela nitaitoa wapi? Tustuke tunaibiwa. Hii kisheria hii mimi nikifikiria vizuri naona haiko sawa. Eti mtu umeme unatumia mwenyewe eti ulipe wewe, maji eti unayotumia wewe eti ulipe. Jamani, mwingine utakuta mwenye nyumba anakaa hapo hapo, sasa anakaa hapo hapo, anakaa mnaangaliana usoni eh. Mtu anashinda kufungulia hata sabufa kwa sauti ujimwae mwae pale unapokaa kwako. Ah, hii kwa kweli hii ngoja hii tuchangamke jamani, hii sio sawa. Yaani kujenga tu nyumba ndo basi eti mtu umpe hela. Alianzishaga nani?
Goodbye.
Nitajenga yangu. Tarehe 14 mafundi wote tukutane pale Mlimani City, Magic Builders International. Tunakutana pale mtaa, yani umesikia? Pale mtaa wa Mlimani City tunapajua mle mle kwenye lile jengo Magic Builders International. Wewe si fundi na uko Dar es Salaam, sawa? Nahitaji account, ingia hapo, njoo tutete hili jambo. Nyie mafundi si ndio mnajenga nyumba, mnishauri kama niko sawa, mje mniambie pale pale. Kama siko sawa nayo hii mtakuwa nyinyi ndo hampo sawa, tutaangalia tunafanyaje. Naitwa Steven Moses Osman Dumbia, forward kutoka Mali.
Selemani we Sele, mbona kama unalana Sele, alafu bado we ni kijana Sele. Okay, sijui tu nimejikuta naimba huu hapo wimbo, sijui shida ya nini. Okay, niseme tu Yanga leo wametushtua kwamba wamemsajili Sele kwenda Yanga. Hii imekuwa ghafla binivu maskini. Okay, niseme tu jamani, kwa huu hapa usajili ambao Yanga wanaufanya hizi surprise za hivi karibuni, tusishtuke, unaweza ukakuta tu ghafla binivu naye Mo Dewji amesajiliwa Yanga, kwa sababu tusishtuke tu, unaona. Alafu Sele Gomez kwa nini ameenda Yanga? Au Yanga ndo pesa zipo? Unaona, kwa sababu kwa nini asingeenda benki? Kwa sababu viongozi wa Simba walisema pesa ziko benki. Unaona, kwa inamaanisha pesa zipo benki, wachezaji wakafate pesa benki. Unaona, kwa hiyo Gomez ameona hizi dharau, kwa nini nifate pesa benki alafu kule kuna password yao, sijui password, akaamua tu aende Yanga ambazo pesa ziko mfukoni. Unaona, na niseme tu kitu kimoja, wana Yanga, hiki mnachokifanya ndio mnaongezea hasira mashabiki wa Simba. Umeona? Walichimba dawa pale Jangwani. Raundi hii pale Jangwani hawatachimba dawa, wataanza kutengeneza dawa pale pale Jangwani. Viongozi wa Simba jamani. Haya, tuendelee, pesa kusema ziko benki, tuendelee. Mwisho wa siku mtacheza nyie uwanjani, wachezaji wote wataenda Yanga. Haya bwana, pesa zipo benki. Haya, yaani niseme tu viongozi wa Simba, mashabiki, tuleteni Faisal Toto ndio tutatulia. Mashabiki, niseme tu viongozi wa Simba, tuleteni Feitoto, la sivyo hatutatulia, hatutatulia. Tuleteni X Factor, X Factor, X Factor.
Sema nisiwafiche, yani kwamba eti ndo sanaa ikaanza kunigomea, eti mambo hayaendi vizuri, sioni matunda hivi. Nafungua kanisa.
Alafu sina tamaa. Yaani sijui kanisa nifungue, sijui Mbezi, sijui Mabibo katikati huko ya jiji. Kisemvule. Piga la mabati hivi kanisa langu. Kwanza nabadilisha jina pale mbele, siitwi Leonardo, Butindi. Lazima jina liwe zito, Butindi. Nabadilisha hadi kuongea. Hamna hii. Shalom shalom watu wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Na afu mbele siweki sijui mchungaji, sijui mwalimu fulani. Prophet. Sijakaa vizuri, kuhani. Sio kuhani msiba, kuhani. Sijui apostle. Mimi huyo. Mwisho kabisa niko mimi nabii. Na mkileta mchezo nitakuwa nabii kweli. Simleta sadaka. Bii hizi hapa hizi. Waone kwanza. Na kwa sina tamaa na kundi langu la watu 50 tu. Tunalipana kitengo cha ushuhuda. Huyu leo sijui kapona UTI sugu. Huyu kesho sijui kamwona Yesu ni mweupe. Yaani lazima mtatoa sadaka, lazima. Alafu lazima ukiwa ni mtu kitengo cha ushuhuda, lazima kuwe na lieso. Kwa sababu utakuwa na watu kwenye wale 50, nitakuwa na watu watano, wao wanakuwa wanacheza na wheelchair. Huyu leo sijui kapona miguu, huyu sijui mgongo ulikuwa na pingili, sijui tumefanyaje leo amepona. Au watano, lazima kuwe na lieso. Sawa, wewe unaigiza ni mlemavu. Je, ulemavu wako ni upi? Nasema bwana mimi ulemavu wangu ni wa madenda. Latifa anafanyaga ya madenda. Tafuta nyingine. Baada ya lieso tunaenda misa Jumapili. Nikigusa tu fire wote chini, kina mzee Swedi. Nageuka hivi fire, kina mama Eva wote chini. Kwa sababu ukizingua baada ya misa kunakuwa na vikao vya kurekebishana. Pale ndo naongea ukweli, mama Eva umezingua. Nimepiga fire ya kwanza hujaanguka. Fire ya pili hujaanguka, ya tatu kweli, kwa sababu inaenda live kwenye TV. Nikipiga fire anguka. Au hata mpaka nitaje nani? Agrey na Likoma. Ukisikia fire anguka. Sawa mama Eva. Kweli nimekosea. Tunaondoka hivi sadaka tu. Mama zenu watanunulia sana pikipiki. Na lamba na mchanga. Watanunua sana kwa sababu mimi nakuwa na sadaka aina tano. Ya kwanza fungu la 10, ya pili zaka. Hiyo kawaida mnazijua. Ya tatu ni matoleo, mtanitolea sana. Mmenipata vizuri? Ya nne ni ya shukrani kwa sababu lazima ushukuru. Lazima ushukuru umeamka salama. Ya tano sasa ndio hiyo ya ujenzi, mtajenga sana. Na wahakikishe ujenzi hautoisha pale kanisani. Nakuwa na mtu wangu special, engineer alisoma nani pale civil. Kila siku akija nawapa update. Ndugu zangu, kama mnavyoona tumefanikiwa kupaua. Mkiangalia kweli tumefanikiwa kwa pamoja, ila ni mimi. Sio unaona vizuri? Alafu kwa hiyo bado tunaweka pillars. Wataja maneno ya kisayansi sasa, bado pillars kuzinyanyua ambazo zitagharimu kiasi cha pesa taslimu za Kitanzania milioni 65.3 laki tatu na arobaini na tano hamsini. Baada hapo udeka kapo pale. Alafu wanawafuata, niweka mbele, katikati na nyuma. Mimi wao hapa tu, hapa tu. Dadeki. Alafu akimaliza ambia sasa kwa tumeongea na mtaalamu, inabidi huku kwenye ukuta kabla kupiga rangi tupige white skim wall putty. Kwa sababu inazuia fungus wasidhuru ukuta, haiwezi kuingia kirahisi. Lakini kule juu kwenye paa ambapo tumeshapaua inabidi tuweke Magic Gypsum Board. Hizi zote zinatoka Magic ya Builders International, ambapo kanisa itakuwa salama salmini kwa ajili ya kutoa sadaka. Kwa ajili ya anajisahau hata yeye yani. Tumenipata vizuri? Yani hapa tu, hapa. Kudariki. Sema hamna kitu, wachungaji wanaogopa, wachungaji wa mchongo. Kama aje mtu kutoa ushuhuda alafu hayupo kwenye system yao, yani hawamjui wote yani. Samani atanyosha mkono sana hivi kwanza. Akipewa nafasi ongea utasema nani huyu? Oya.